Kwenye hafla ya mazishi ya mwenda zake James Gachagua, nduguye mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, familia wamemuomboleza kama kiongozi aliyejitahidi kuunganisha kama familia baada ya kifo cha baba yao mzazi.
We are all so much better for knowing you and being with you all these years. Rest well, we love you.
Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakikongamana eneo hili la Mathira kumfariji mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua baada ya kumpoteza ndugu yake James Gachagua.
Na tumekuja kusema rambirambi. Kwa hivyo pokeeni rambirambi zangu mimi mwenyewe kama jamii ya mzee Gachagua, rambirambi za familia yangu na kwa jumla watu wa Kiambu.
To our condolences to the family because of losing our loved one. Lakini at the same time shukuru Mungu kwa sababu he had lived a good life because he had a bonus.
Kwenye uwanja huu siasa zimechacha, viongozi wakipigia debe mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua baada ya kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa naibu wa rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu. Viongozi hapa wakisema Rigathi amewasaidia wakazi wa Mlima Kenya, hususan kuwatetea wakulima na wafanyabiashara.
Jambo la kwanza ni kwa sababu yeye ni mtu wa bidii na vile vile yeye anashughulika na mambo ya Wakenya. Every other time I have had a conversation with Rigathi Gachagua, it has been about the people.
That the mountain is totally united. The mountain is united around His Excellency the Deputy President and also the incoming Deputy President, who is a firm leader, an intelligent leader, and I am sure the mountain is safe with Dr. William Ruto and Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Aidha, wandani wa naibu wa rais wametupilia mbali uteuzi wa kinara wa NARC Kenya Martha Karua na mawaziri kwa kile wanasema hii ni njama ya kuwatapeli Wakenya, hususan wa Mlima Kenya.
William Ruto, the next president of the Republic of Kenya, you shall have nothing but total support and loyalty from Rigathi Gachagua because that is the way he has been brought up.
So we know whom we are voting for. We are voting for Raila Odinga. He cannot confuse us by trying to put some cherry in the cake to confuse the people of Kenya. We are very clear.
Kwingineko, hoja ya kuwa na uchaguzi wa pili umetawala, viongozi wakiwaomba wakazi wa Mlima Kenya kujitokeza kwa wingi Agosti 9 ili kuwapa Wanakenya Kwanza nafasi ya kuongoza taifa.
Na kuapishwa, huwezi apishwa kama hujapiga kura zikazidi kwa debe 50 plus 1 Kenya mzima na kaunti 24 over 25%. Hiyo ni kazi inataka bidii. Na mimi nikiangalia darubini pale mbele naona mpango wa kujaribu kutupeleka round 2.
James Gachagua amefariki akiwa na umri wa zaidi ya miaka 70. Zablon Macharia, Undugu TV.